Unayekwenda kuconnect naye. Si kama mnanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia tena. Haijalishi kwa sababu wewe ni mwana maombi, ni kwamba umeingia kanisani kila mmoja atakupokea kama mwana maombi. Si kama naeleweka vizuri. Haijalishi kwamba wewe unachemka sana na watu wanafurahi kwamba ukiingia mahali hapo ukachemka kila mmoja atakukubali. Hapana. Kwa sababu ulichonacho ndani si interest ya yule. Kwa hiyo unaweza anasema mnaweza mkajikuta mmefanya kazi nyingi sana lakini mmeaccomplish kidogo sana. Kwa nini? Kwa sababu ya connection ambayo mnakuwa nayo. Ni lazima ujue wewe ni mtu wa namna gani, unatoka wapi, unaelekea wapi, na ujue ninahitaji watu wa namna gani. Na ndio maana hata ndoa nyingi zinakufa sana kwa sababu watu wengi wanaowaoa bila kujua wanaelekea wapi. Migogoro yote inatokea kwa sababu gani? Kwa mfano, nyumba nyingi za watumishi zina shida katika utumishi. Unaweza kumkuta mchungaji ana mzigo na kanisa raha, lakini mama unamkuta mkavu kabisa. Yaani mchawi, yaani nusu ya kasoma vitendea kazi tu. Unajiuliza mbona mchungaji ana mzigo? Nafikiri nimeshakutana na makanisa ya namna hiyo, si ndio? Mchungaji ana mzigo. Issue ni nini? Tunapooa hatujui kama tutakuja kuitwa. Sasa unapokuja kuitwa unamkuta mama yeye ana wivu, anakuona, hakuoni mchungaji, anakuona wewe ni mume. Na wewe utakapoanza kutenda, kina dada kina mama wakianza kuungana na wewe, yeye hataona kwamba huduma ndio inaanza kwenda. Yeye ataona hawa wanataka kunibebea mume wangu. Hello. Kwa hiyo yeye ataanza kupambana, haijalishi kwamba kanisa linakuwa linakwenda, yeye atapambana kuhakikisha kwamba hawa anawadhibiti potelea mbali hata huduma ife, lakini mume wangu amebaki salama. Hello. Kwa sasa unaweza ukaanza kujisugua pale, wewe mwanamke, wewe ni tatizo, wewe ni nani? Issue sio hiyo. Issue ni kwamba hukutazama mwanzoni nilipokuwa naoa nilitakiwa niwe nani baadaye. Unaoa mwanamke, kuna wanawake wanapenda kukopa na mwanaume hataki kukopa. Kuna watu wana karama za kukopa, hata kama ana hela anataka akope. Ndio unakuta friction haziishi kwa sababu ya connection. Si kama naeleweka vizuri? Unakuwa na mafuta yako hapa na nini na nini nini, unafika hapo na maupako yako, unajiconnect na watu ambao sio sahihi. Kazi yao ni kukatisha tamaa. Kuna watu yani wamejawa hasira masaa yote, yani hata akiwa anaangalia TV anachukia, mbona unaona anavyoongea, sio anaongea vitu gani, nani anamchukia? Yani mtu anakuta na hasira masaa yote. Unaona, akinuka tu, mimi nataka kuongea nini huyu? Huyu mpuzi sana. Yani mtu hata ukimkosa tu unasikia anafyonza. Yani kuna watu wana hasira masaa yote. Hata akifika nyumbani watoto wote wanasambaa. Akipita mtoto yani, sasa ni hatari sana katika maendeleo ya mtu. Hello. Anawaambia watu kwamba nendeni, lakini you need to be very careful about your connections. Lazima uwe makini sana. Hello. Na ndio sasa tukifika hapo ni lazima ujue kwamba nimeitwa ni kuwa mtu wa namna gani. Hawa waliitwa wapeleke Injili na kuponya wagonjwa. Kwa hiyo swala la waganga wa kienyeji achana nalo. Swala si la kubeba kuanza kufanya biashara, si la kubeba makazi na kubeba, achana nalo. Ninyi mna kusudi jingine. Wapo wenye kazi. Halo. Na ndio maana nilikuwa naongea na secretary asubuhi, nikawa namwambia kwamba linapofika swala la utumishi usipende sana kufarijiwa na kutiwatiwa moyo kwamba mtumishi wewe ni mwema, unajua unajitahidi sana. Yaani hiyo nikawa namwambia kwamba wakutie moyo wasikutie moyo, as long as unajua kwamba uko kwenye wito sahihi, weka clutch, ingiza gia, ondoka katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu si kila mtu atakuelewa wakati huo. Na watu wengi wanaharibu mahusiano.
Wao wenyewe hawajielewi. So Yesu anawaambia, sikilizeni watumishi, nataka kuwatuma kwenda kule, ninyi ni watu tofauti. Kwa mnapoingia kwenye nyumba, hakikisheni mkiona mtu hajawakaribisha mjue ninyi hamjafiti. Unajua iko hivi, ukichimba duara namna hii, uwe na uhakika ukiweka kitu cha pembeni hakitaingia, kwa sababu bila ni duara. Kwa si kila mtu mtafiti, lakini kutokufiti kwa yule mtu hakukufanyi wewe ushindwe kufanya. Naambia tokeni, nenda kijiji kingine, wako watu watawapokea katika jina la Yesu. Na